Yo, mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, wazee mko bomba. Jana Harmonize ameachia video ya Wewe na kiukweli sikupata muda wa kuizungumzia kwa sababu ya nafasi na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Lakini kwa sasa hivi nimepata nafasi kidogo kuitazama hata kuizingatia, kwa sababu pia jana niko busy kidogo, sikupata hata muda wa kusema niizingatie, yani kwamba ni video namna gani, ikoje. Kwa leo nimepata nafasi ya kuitazama ile video vizuri na nimeona request za watu wengi kwamba kwa nini sijaizungumzia video na vitu kama hivyo. Nimeiangalia video yote mwanzo mpaka mwisho, nimetuliza akili yangu vizuri, na nataka niseme jambo moja kuhusiana na hii video ya Wewe ya Harmonize. Kwangu mimi baada ya kuitazama, siwezi kusema ndio video bora, hapana, lakini ukinitajia mpaka sasa hivi, nafikiri hata kwa mwaka huu ukija kunitajia video bora za kimapenzi, yani video ambazo zinazungumzia uhalisia kuhusu mapenzi, nafikiri hii video ya Wewe lazima tujaribu kuiweka kama miongoni mwa video bora za kimapenzi. Umeshanielewa eh? Zile love song. Na kwa sababu gani nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu ukitazama video na kitu ambacho ameimba Harmonize ni vitu ambavyo vinaendana. Yaani maudhui yanaendana na kitu kinachoonekana. Yaani anachoimba na kile kinachoonekana kinaendana, kwa sababu anamsifia mwanamke wewe na nini, kwamba wewe ndo wa peke yako, ndo unaniweza. So ukiangalia hata moment ambazo zinafanyika kwenye video, kwenye scene zote, ni kitu ambacho hata kama hujui, unajua kuna kuelezea video bora, huwa tunaangalia nini? Kitu kikubwa kabisa. Vitu vingi mtu anaweza akaorodhesha kila kitu cha kwake, lakini kitu kikubwa ambacho ndo huwa kinabeba kwenye upande wa video sio hata quality, sio hata labda tuseme nini, kuwa na scene nyingi, ni uhalisia. Yaani kwamba ile lugha naweza nikamute. Kwa mfano tunatazamaga nyimbo labda watu wameimba Kihispanyol, naelewa, wameimba labda Kireno, Kichina, lakini unaitazama video, yani title, subtitle unazielewa, na hata usipotazama subtitle unaelewa kabisa hii video inamaanisha nini. Ndio kitu ambacho namaanisha. Na wanasema watu wakipendana sana huwa wanafanana, eh? Ukiangalia kwenye video ya Harmonize na hii Harmonize ambayo Kajala ndio video vixen, unajaribu kuona mpaka kuna muda Kajala anagongea, yani. Nikisema unagongea na film mnanielewa wataalamu. Kuna muda mpaka Kajala anagongea kwa Harmonize, then Harmonize anampatia kitu, maisha yanaendelea. So kiukweli nimejaribu kuitazama hii video kwa urefu. Mimi nimeipenda kiukweli, nimeipenda kwa sababu ni video ya kimapenzi ambayo inazungumzia uhalisia wa kimapenzi, na moja ya kitu ambacho kinabeba video nyingi za mapenzi na pia kitu ambacho huwa kinaharibu nyimbo za mapenzi ni kwamba watu wengi huwa hawataki kufanya uhalisia. Umeelewa? Uhalisia kwenye wimbo watu huwa hawataki kufanya. Na ukiangalia Harmonize na Kajala ni mtu na mpenzi wake. So walichokifanya ni uhalisia. Yaani kitu ambacho wanaishi kwenye maisha yao. Mapenzi ndio yalivyo. Unajua sometimes video nyingi zinaharibiwaga na mavideo vixen. Yaani mavideo vixen wengi huwa hawataki kuact, kuonyesha uhalisia kwenye video. Huenda labda waoga, umeelewa? Labda wanaogopa, au msanii hataki kuonyesha uhalisia, labda hamwamini sana video vixen. Unajua? So mtu akishoot na mpenzi wake huwa anaonyesha uhalisia kwa sababu wanachokifanya hakuna mtu anamuogopa mwenzake. Yaani huyu atafanya uhalisia, kama kubusu atambusu kwenye video, kama kumkumbatia atamkumbatia kimapenzi. Yaani moment yoyote ile ya kimapenzi ataifanya kwa feeling na kwa uhalisia. Sasa ukifanya kitu kwa uhalisia na feeling, watu ndio huwa wanabeba. Ushawahi kuangalia video au movie, ukatazama movie ikaisha, even hata wewe kama inaumiza na wewe ukalia, au ikakuumiza like yo, hii mwanangu ikinitokea mimi, unaelewa? Kwa sababu wanachozungumzia na wanachoonyesha ni uhalisia. Ndio maana hata wewe nakugusa, kuna muda inawezekana hata ukalia kabisa. Mimi nishai kutazama movie inaisha, mimi mwenyewe machozi yananitoka. Kwa sababu gani? Ile movie inaonyesha uhalisia. Kama ni mapenzi kweli, sometimes unasema yo, hiki kilichofanyika na mimi nitamfanyia mpenzi wangu. You know, uhalisia. So video ya Harmonize na Kajala imebeba uhalisia wa kimapenzi. Na ndio maana nikasema katika video bora ambazo zime moment za kimapenzi zinaonyeshwa ni hii video ya Wewe ya Harmonize. Mimi kwangu mimi kuna nitaje moja ya video bora ya mwaka huu 2026 za kimapenzi. Inawezekana zikatoka nyingi. Inawezekana baadaye wasanii wengine wakatoa video kali za kimapenzi. Lakini nimesema miongoni mwa video kali, hata kama zikiwa tatu, hii ya Wewe itakuwepo. Hata kama zikiwa mbili, Hii ya Wewe itakuwepo kwa sababu inazungumzia uhalisia na kitu ambacho kinazungumziwa kwenye wimbo unakiona kwenye video. Umeelewa? So mimi nimpongeza Harmonize kwenye upande wa video na kuonyesha uhalisia. Sasa nije kwenye uandishi wa wimbo wa Wewe. Niliona baadhi ya watu wanajaribu kusambaza kuna kipande kifano ya Harmonize anazungumzia kama ile kuna verse moja, kuna mstari mmoja Chris Brown anasema "you sexy loyal" kwenye ile ngoma yake ya Loyal ile. Sasa Harmonize pia kuna kisehemu kakizungumzia, then watu wakakikopi kile, wakasema Harmonize kamkopi Chris Brown. Sasa kwa kitu ambacho mimi nimekinotice kwa watu wengi, watu wengi hawajui nini maana ya kukopi wimbo. Ndio kitu ambacho mimi nimekinotice. Watu wengi hawajui nini maana ya copying. Copying ya wimbo, unakopi kila kitu. Kwa mfano hizi nyimbo, mtu anaweza akaimba labda Nakupenda, si ndio? Nakupenda imeimbwa na watu wangapi? Tena Nakupenda kwa staili ile ambao watu wengine wameimba, utaikuta kwenye nyimbo nyingi sana. Umeelewa? Sasa hiyo sio kuita kukopi, kwa sababu maneno ni yale yale. Kukopi, unakopi melody. Umeshanielewa? Hilo la kwanza, unakopi melody. Kama itawezekana kukopi even beat, watu wanakopi beat. Umeshanielewa? La kwanza. La tatu, watu wanakopi uandishi, flow. Sasa pale tunaita mtu amekopi. Yaani alichoimba huyu na anachoimba huyu kinafanana kwenye upande wa melody, flow, utamshi wa maneno vinafanana kila kitu. Umeshanielewa? Hakuna utofauti. Lakini mtu akiingiza kineno kimoja au tuseme nini, maneno tu, kaneno kamoja, sex loyal. Mtu anasema amekopi kwa Chris Brown. Sex loyal kwani ni neno la wapi? Ni neno ambalo anatamka Chris Brown peke yake? Sex loyal imetamkwa sehemu nyingi, kwenye nyimbo nyingi, kwenye movie. Hata even Chris Brown yeye pia alikopi kwa watu wengine. Kwa mfano, natolea mfano, sio kwa Harmonize. Nimejaribu kuangalia ngoma ya Diamond ile ya Happy. Watu wengi wanasema Diamond amemkopi nani? Bruno Mars. Kwa Bruno Mars unaitwa Magic, eh? Unaitwa Magic ambao watu wanaamini kuna kisini fulani Diamond amevaa kofia, yani kazifunika nywele kama wig, then kavaa kofia kwa juu. Alafu kuna sehemu pia anacheza kama yuko kwenye corridor ya hoteli na madancers, kama anaingia alafu anakuta madancer kina Mose wakaanza kucheza, then watu wakawa compare na ile ya Bruno Mars. Sasa uvaaji ule ambao watu wanaamini Diamond amekopi kwa Bruno Mars. Kuna msanii wa zamani sana alikuwa anaitwa Eazy-E, nafikiri amefariki dunia. Eazy-E. Ingia hata Google na nitakuwekea picha, anaitwa Eazy-E. Nenda kaangalie uvaaji wake wa picha, umeshanielewa anavyovaa yule Eazy-E. Alafu njoo muangalie Bruno Mars, njoo muangalie Diamond. So ukija kufafanua kwa undani, ukiangalia kwa undani, huwezi kusema Diamond kamkopi Bruno Mars. Sasa na Bruno Mars alimkopi Eazy-E. Umeelewa? Ambao Eazy ndio alikuwa anavaa vile vile, nitakuwekea picha. So Eazy ameshafariki dunia miaka way back huko, kipindi cha kina Tupac. Mshikaji alikuwa kipindi cha kina Tupac zamani. Ndio alikuwa style yake ya kuvaa. Anavaa nywele ndefu, then anavaa kofia, nywele zinatokea kwa pembeni kama vile alivyovaa Diamond. Sasa watu wengi hawafuatilii vitu, unaelewa vizuri, na hawajui nini maana ya copy. Kuvaa sio kukopi, watu wanaigana. Kwa mfano mambo ya fashion, hasa sana sana kwenye kuvaa. Kuvaa ndio sehemu pekee ambao watu wanaigana, kwa sababu ma stylist wanaanzisha, wanakuja na style mpya, mtu anaiga style, anaichukua, anaitumia sehemu yake. Huwezi kusema kwa mfano kwa Diamond na Bruno Mars, ile ni aina ya zamani, watu wa zamani walikuwa wanavaa vile. Unaelewa? Kwa sababu ukifuatilia kwa wachana na Eazy-E, kuna wengine pia walikuwa wanavaa vile kama alivyokuwa wanavaa Eazy-E. Then wengine wakawa wanavaa kama alivyokuwa wanavaa Bruno Mars. Wengine wakawa wanavaa, wengine wataendelea kuvaa kama alivyovaa Diamond, alivyovaa ile wigi na kofia. Sasa ile sio copying, kwa sababu watu wengi walikuwa wanavaa vile. Umeshaelewa? Ni uvaaji wa watu wa zamani, mastaa wa zamani, ilikuwa ni kama fashion. Umeelewa? Fashion, mtu kaweka nywele. Kwa mfano issue ya kusuka. Watu wanaweka dread, si ndio? Sasa tutasema nani kamkopi mwenzake? Akina Bob Marley walikuwa wanafuga marasta, si ndio? Lucky Dube wakawa wanafuga marasta. Mastaa wangapi wanafuga rasta sasa hivi? Na watu wamechukua kama utamaduni wa marasta, Rastafari, si ndio? Watu wangapi wana okay, ilikuja style ya kunyoa kiduku. Watu wangapi walianza kunyoa viduku?
Tulianza kueneza mtaani, oh, mbona mna copy? Njoo na style yako. No. So kuna vitu vya kukopi kwenye wimbo, umeshanielewa? Lakini kuna vitu ambavyo viko kama utamaduni, kuenzi culture fulani. Kwa mfano kwenye masuala ya kusuka, ni kama kuenzi culture ya marasta, unaelewa eh? Kwa sababu watu wengi sana watu wengi wanasuka. So ukija kwenye uvaaji pia au kwenye hii neno sex loyal ambalo limetamkwa sehemu nyingi, wewe nenda fuatilia nyimbo utakuta wasanii wengi sana wanatamka sex loyal. Ama Chris Brown kaimba juzi tu kwenye wimbo wa Loyal juzi tu. Lakini ufuatilie nyimbo za zamani, wasanii wa zamani wameimba hilo neno. So mimi kwenye uandishi, wimbo wa Harmonize wa Wewe ni aina ya nyimbo ambazo zinaishi muda mrefu. Aina ya ile uandishi ni nyimbo ambazo, ndio maana nilisema mimi niliusikia wimbo wa Harmonize nikamkumbuka Harmonize wa ngoma kama Ameloa, wa ngoma kama Wewe, ngoma kama Ataubeba, umeelewa? Mwenyewe, zile kaliba fulani ya nyimbo za Harmonize za zamani. Kuna kipindi fulani pitia na upepo wa mapiano zikakosekana. So nikisikiliza huu wimbo wa Wewe, kuna namna nampata Harmonize yule wa nyuma kidogo, wa nyimbo kama Ameloa, nyimbo kama Mwenyewe, umeelewa? Nyimbo kama Utaubeba, umeelewa? Nenda kasikiliza zile nyimbo, alafu njoo sikiliza wimbo wa Wewe. Ushanielewa? So kuna uandishi fulani ambao Harmonize amekaa chini akaandika, akamwandikia mwanamke wake. Ndio maana nikasema ukisikiliza hii ngoma ya Wewe inanikumbusha nyimbo zile. Sasa angalia kaliba ya nyimbo zile za Mwenyewe, Ataubeba, Ameloa, alafu niambie zimechuja? Kama Ameloa zimechuja au Mtaje? Umeelewa? Ile Mtaje ile kama wanaoamini anamwimbia Kajala, zile nyimbo zimechuja. So wimbo wa Wewe ni kaliba ya nyimbo zile, nyimbo ambazo zinaishi muda mrefu, sio bubblegum. Bubblegum ni nyimbo za namna gani? Bubblegum, kwa nini tunaita bubblegum? Bubblegum unajua ni kama Big G. Big G ukitafuna sometimes inaisha ladha unatupa, eh? So kuna nyimbo ambazo ukisikiliza muda fulani ladha inaisha unatupa, si ndio? Unaachana nazo unakuwa nyingine. Sasa hizi nyimbo za bubblegum ni nyimbo zinazokuja na trends. Ushanielewa? Kwa mfano labda amapiano, amapiano yanakuja na trends. Ndio maana daily watu wanataka trend mpya. Ushaelewa? Kuna nyimbo ambazo trend imekuja, nyimbo fulani inakuja inaondoka. Mfano Kompa Kompa ni trend ambayo inafanya vizuri sasa hivi duniani, eh? Itakuja itaondoka. Mapiano ipo, itakuja sound nyingine. Lakini kuna aina ya sound ambazo ziko yani ndio asili. Kwa mfano hip hop. Hip hop huwezi kusema inaendeshwa na trends, itakuja itaondoka, no. Umeelewa? So aina hii ya nyimbo sio bubblegum. Ni aina ya nyimbo ambazo zinadumu na zinaishi muda mrefu, kwa sababu amekaa chini ameandika, na ukiangalia hata mashairi yake, watu wangapi wataendelea kuwaimbia wanawake zao vile yani. Umeelewa? Ndio maana kama sio bubblegum. Bubblegum ni wimbo ambao unaendeshwa na trends. Kwa mfano, mtu anataja kwenye wimbo, anaimba neno ambalo lipo kwa muda ule. Kwa mfano, kuna muda fulani neno lilikuwa lina trend sasampa. Wasanii wengi wakaimba sasampa. Sasa hivi utamwimbia nani sasampa? Kwa sababu hilo neno limeenda, trend yake imeisha. Umeelewa? So nyimbo za trend huwa zinakaa muda mfupi kwa sababu zinaondoka na trends. Lakini kuna nyimbo ambazo uandishi wake unaishi muda mrefu kwa sababu unagusa watu maisha mrefu. Kwa mfano mapenzi. Mapenzi yataendelea kuwepo milele. Watu wangapi wataimbia wapenzi wao Wewe kama ngoma ya Harmonize? Ndio maana nikasema aina hizi ya nyimbo huwa zinakaa muda mrefu. Umeelewa? So mimi nimeusikiliza wimbo ni mkali. Wimbo ni mkali. Unajua, ngoja nataka niwafundishe watu kitu kimoja. Kuna hit song and then kuna quality standard. Inawezekana wimbo usiwe hit, lakini ukawa na standard kubwa, quality kubwa ya kimuziki. Umezingatia uandishi, melody yake kali, beat kali. Hiyo tunaita quality. Then kuna trend. Trend inawezekana wimbo sio mkali, lakini umetrendishwa na kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu, labda dance challenge. Watu wamependa namna ya kucheza. Labda kuna neno fulani msanii katumika lina trend muda ule, ngoma ikatrend. Hiyo ngoma inaweza ikawa hit. Umeshaelewa? So hit ni bahati, alafu hit inaweza ikatrendishwa na kitu hiki. Inaweza ikatrendishwa na beat, au inaweza ikatrendishwa na melody, au inaweza ikatrendishwa na uandishi. Kwa mfano Despacito ni hit duniani. Wewe unajua nini maana ya Despacito? Unajua nini kimeimbwa kwenye Despacito? Hujui. Lakini kilichotrendisha Despacito ni nini? Melody na beat. Umeshaelewa? Lakini kuna aina ya wimbo ambao unazingatia standard, level yake ni kubwa, unaishi, inaitwa classic song. Kwa mfano Wizkid katoa au Burna Boy anatoa ngoma nyingi sana, akina Davido, akina Chris Brown. Sio zote ni hiti, lakini nyimbo ziko kwenye standard, zinaishi muda mrefu, si ndio? Sasa ndio kitu ambacho namaanisha. Trend inaweza ikatrendisha dance challenge, aina ya kucheza au beat tu, Lakini standard level ya kimuziki, standard na quality ni muziki ambao unazingatia standard, yani UANDISHI wake, melody kali, beat kali, wimbo utadumu muda mrefu. Ndio wimbo wa Wewe wa Harmonize ambao nimeuzungumzia. So nisiongee sana, nilikuwa nataka kuelezea huu wimbo wa Harmonize wa Wewe ni aina gani ya wimbo, ndo kama nilivyokueleza, yani ndio ulivyo, au sio? Hem, dondosha comment yako hapo niambie wewe unaonaje ngoma ya Harmonize. Kwa kumalizia, nilisema muziki unaendeshwa na upepo. Umeshanielewa eh? Kwa mfano Diamond alitoa Happy, upepo ukaenda kwa Happy. Alikiba kaja na Bien wakatoa Finali, upepo kahamia kwa Finali. Unaelewa vizuri? Nao Harmonize katoa Wewe. Siwezi kusema upepo umehamia kwa Wewe kwa sababu huu sio trend. Of course hii ni classic. Unaelewa eh? Sasa inawezekana nyimbo zikatoka kwa wakati mmoja tatu kubwa za wasanii wakubwa, Diamond, Alikiba, Harmonize. Unaelewa eh? Then watu wakahisi wimbo ambao utaendelea kuzungumziwa mtaani ndio wimbo mkali. Inawezekana usiwe kweli. Wimbo ambao utaendelea kuzungumziwa mtaani inawezekana unazungumziwa kwa sababu mtu anafanya trends. I mean anafanya promo. So mtu atakaye win hii battle kwamba wimbo wake utaendelea kuzungumziwa, watu kusikiliza, kufanyia challenge, ni yule ambaye atawekeza kwenye nini? Kwenye promotion. Sasa mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Labda nimalizie issue ya NANDY na SCOTT Maphuma. SCOTT Maphuma sasa hivi mimi nilizungumza ndio king of amapiano kwa hii generation mpya. Of course kuna ma legend, kuna DJ Maphorisa wakongwe, unaelewa, wasanii wakubwa. Lakini kwa hiki kizazi, hii generation, SCOTT Maphuma ndo king of amapiano kwa hiki kizazi. Umeshaelewa? Hata ukienda huko angalia namba zake, angalia namna anavyo trend huko kwenye mataifa mengine ya Kiafrika. SCOTT Maphuma ndio yuko kwenye moto sasa hivi. Na alivyokuja Bongo nilizungumza nikasema msanii atakayebahatika akafanya naye collab, then wakazingatia kwenye UANDISHI vizuri, kwa sababu hii ngoma itafanya vizuri, kwa sababu SCOTT Maphuma anafuatiliwa sana. Umeelewa? Mungu sio Asumani. NANDY ameingia studio na SCOTT Maphuma. So inawezekana tukaiona collab ya NANDY na SCOTT Maphuma. Na inawezekana NANDY akaja kufanya vizuri kwenye soko la Afrika, I mean la Afrika Kusini kwenye upande wa amapiano, kwa sababu umefanya collab na miongoni mwa wasanii wao wakali ambao wanaaminika sasa hivi ambaye ni SCOTT Maphuma. So ukifanya nao kazi ni sawa sawa na leo sisi Tanzania, msanii afanye collab labda na Diamond ambaye anafanya vizuri sasa hivi, labda Marioo, labda Harmonize. Maana yake kila mtu atamsikia huyo msanii kupitia msanii anayefanya vizuri. So NANDY maana yake kufanya kazi na SCOTT Maphuma, maana yake NANDY huku kwenye soko la Afrika Kusini ambao watu wanapenda mapiano itambeba NANDY. Then hata in terms of numbers, jamaa yuko mbali. Ukienda kwenye Spotify yake, SCOTT Maphuma anapata monthly listener milioni 3. Unaelewa? Milioni 3, 3 million. Halafu ana ngoma zina milioni 22, milioni 30, milioni 30 na ngapi, milioni 20, milioni 10 na kitu, nyimbo hizo streams. Kitu ambacho NANDY hana. NANDY monthly listener anapata sio 100,000 na sio 200,000. Sasa imagine 100,000 na kitu 200,000 mpaka milioni 3. Manake pia itampush NANDY kwenye upande wa numbers Spotify na platform zingine. Jamaa anapata numbers nyingi. Mimi naamini numbers anazopata NANDY hajamfikia, ingawa jamaa ni msanii ambaye ndo mpya, sio msanii mkubwa kiivo. Maana yake ni kwamba jamaa anafuatiliwa, so itampush NANDY in terms of music kwenye upande wa hili soko la mapiano, itampush NANDY sana, kwa sababu SCOTT Maphuma ni miongoni, siwezi kusema ndo msanii pekee, ni miongoni mwa wasanii wakali ambao ndio wanafuatiliwa sasa hivi Afrika Kusini kwenye upande wa mapiano. Sio Afrika Kusini tu, Afrika nzima. Angalia mashow anayoyafanya kwenye mataifa mengine, Kenya, Tanzania, Rwanda, sio kaenda wapi. Umeelewa? So ina faida kubwa sana kwa NANDY na big shout sana NANDY. Au sio? Nilitaka nitoe update tu kuhusiana na hichi ambacho kimetokea siku mbili tatu hizi kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, na nimepata nafasi nikasema nizungumzie kidogo, au sio? Ciao.